Ya faida ile ya mwanzo. Ukiingia kwenye mji wowote kama kuna
Oga nasahau bwana. Alafu nishikie bwana. Tufuate dhikrayati tuliopewa mwanzo.
maji masafi haya, sio?
Yatoka kwenye jabali.
Waweza kunywa?
Yatoka kwenye jabali. Ndio kuingia kwenye mji mwanzo.
Utawazi bwana.
Baridi?
Baridi. Baridi bwana. Tupite. Mashaallah. Jabali lakini. Ji huko.
Ji.
Ji huko.
Garam garam.
Mtiko.
Ji.
Ji.
Moja. Garam garam. Garam. Mimi nataka picha hapa. Tulia asante. Zishaiva.
Zote.
Endelee huko. Tuko live. Haitham.
Abdurrahman
Nakwambia umalizi.
Takung'ata huyo. Angalia, angalia, angalia takung'ata.
Hawa shamba picha hawa. Na huyu ndo mkubwa wao. Salamu alaykum warahmatullah. Alhamdulillah. Vipi? Mzima?
Karibuni Wesu hapa, tuko kwenye kutembelea hapa ndugu zetu
Naam. Muona Said Alamina shika bakora.
hapa na kuangalia mandhari nzuri kama hizi za shamba, ambapo kuona hii green yenyewe inatosha kukuwa ni afya na ni siha.
Yatia rutuba kwenye macho pia.
Na kutembelea ndugu zetu yatosha pia kuwa hii ni undugu na mahaba ambayo imetuamrisha katika dini kutembeleana.
Watu wakunywa, lakini huwa tunakunywa mengine kisima. Maana tunakuwa kushinda.
Mtu yeyote mwenye kumzuru ndugu yake Muislamu, basi Mwenyezi Mungu muwakilisha malaika takriban 70,000 wakimwombea msamaha, na sisi tutaraji tutapata msamaha kwa kutembelea ndugu zetu hawa ziara kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Bado ni mbichi zabibu ndio zikawa kali,
Inshallah, karibuni na nyinyi Wesu, karibuni Wesu.
bado ziko mbichi. Lesu na Lesu na wewe
Sasa yale maji pale yanatiririka, yale maji yanatiririka pale, nyinyi mkichota mnayafanya kidogo nini, kisha ndio mnawekea, mnafanya kunywa
Nini?
Aga tukunywa haya.
au amkunywa yale?
Tunakunywa, ngoja nitakuonyesha. Kuna kisima tumechimba cha
Oh,
Hii kisima
underground.
hiki
Kile kiko pale msituni upande.
kile tuliona wakati
Uliona eh?
hichi ndio kisima hiki.
Ndio hayo ndio ya kisima sasa. Unaona baridi nzuri.
Shuke chini.
Tamu. Tamu.
Usishuke. Usishuke.
Hapa sahihi. Ya Allah. Hey. Hapa ndiko shamba sasa. Shamba. Hiyo moja
Pole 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 pole.
kwa shamba. Sasa kuna miiba huko. Mbona nguo vyako? Oh. Lakini unazo sio?
Pole pole. Baya kitumbo. Huyu kitumbo wetu yashuka juu. Mkimwona mwangalie nikianguka kama bacho aliinuka kwenye kiti.
Akainua kidole tu.
Ameweza kushuka mashallah. Mtoto mzuri. Mkubwa mkubwa.
Saa maji yametoka kule juu.
Anaunganisha kia ile samaki.
Lejio ni piga pale.
Piga piga.
Zile ni zaitwaje?
Piga picha.
Zile za kuvunja zaitwa.
Ziko golo
Ziko. Ziko.
njugu mawe kama mbio.
Ziko.
Yeye alituletea nafikiri ziko moja.
Asema ziko. Zetu njuguma.
Mani nipige picha. Oyo, taratibu taratibu habibi.
Mashallah. Hapa njoo bana.
Kwani mwenye msikitini? Sasa
Ya picha picha. Hamza.
Polepole tuingia pale kwenye samaki.
Sasa time ya picha. Yaendelea sijabofa pozi. Ah?
Shikilia ile ya red.
Wewe nichukue na mimi.
Akivaa asema uvae.
Mbaya. Hayo.
Haya.
Sawa.
Sasa tuko live sasa.
Sasa ndio live. Aha. Sawa. Zungumze. Anza Feroz.
Anza.
Anza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa hdi qalbi ya akhi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukitoa shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndio mwenye kutuwezesha na akatuwezesha tukafika hapa Wundani, Taita Taveta. Baada ya Wundani tukafika milimani Weso, na ziara hii huwa inafanywa kila mwaka baada ya kumaliza maulidi yetu makubwa ya Voi ya Madrasatul Kamal na Masjidul Kamal. Wanakuja hapa Weso kwa mzee wetu almarhum Haji Hassan na watoto wake wako hapa, ambao ndio wenyeji wetu na ndio wanaotupokea na ndio wanaotukaribisha. Na lengo la kuja hapa ni kuzipumbaza roho zetu na kuzifurahisha nafsi zetu na kukumbuka wazee wetu walikuwa wakija siku kama hii, Alimamu Alhadhir Said Muhammad Sheikh Said AlBeidh pamoja na almarhum Mwalimu Abud bin Umar Mbarak Al-Mansur pamoja na Alwafd Almurafiq pamoja na waliofuatana nao. Siku kama hii anakuja hapa kwa ajili ya kujipumbaza na kufurahi na kujifurahisha, na ndio inavyotakana kama anavyosema Sayyidina Ali, rawih alquluba sa'atan fa saa, yani zipumbazeni, zifurahisheni nafsi zenu saa baada saa, yani sio muda baada muda, kila muda fulani.
Fasaa.
Na sisi tumeweka ndio kama ada, kila mwaka watu waje hapa, tukatembea, tukakumbushana mambo mazuri, tukakumbushana mambo mema, na tukakumbushana ili afalam yasiru fil ardhi, je, hawendi katika ardhi? Ama fasihu fil ardhi, tembeeni katika ardhi. Angalia yote haya ni kuona utendakazi wa Mwenyezi Mungu. Na hapa huwa tunapata yote mazuri. Kuna mambo matatu yenyewe kwambia yanafurahisha, mambo matatu yanatia nuru ya macho ama nuru ya macho. Moja ni hii, ni kijani, mnaiona green. Ukiangalia kila mahali, na ukiangalia ingine maji yenye kupita, maji ambayo kwamba yako hapa, mengine tumepita sehemu fulani inapita, na haya ni mashimo fulani ama matobo fulani, mengine kuna samaki hapa. Hapa ni mahali kumekusanya kila kitu, ng'ombe wako, mbuzi wako, samaki wako, chakula kiko, mpaka tumekula zabibu, minyua iko hapa, mahindi yako hapa, mpaka tumeona saladi pia ziko, migomba tuyaona, na matunda kadha wa kadha, na ndio tumo lao waliowekewa na mzee wao. Sasa hii ni green ndio inafurahisha. Green ndio rangi ya pepo, green ndio rangi inafurahisha nafsi. Utaona hata ile kubwa la Mtume inaitwa Qubatul Khadra,
Sallu ala Muhammad.
kuba la green, na ndio rangi inaupendwa, na ndio rangi inaupendeza, na ndio rangi ambayo inafurahisha, na ndio rangi ambayo inaonyesha ishara mzuri na alama mzuri, inaonyesha ishara ya mavuno, ishara ya mvua, ishara ya mabustani. Hakuna bustani hata moja utafika halina green. Kama halina green huwa si bustani.
Yani automatic hizi rangi zina taathiri katika binadamu. Kitu kitaka kuiva huwa kinaanza kwa green, kisha kinakuja kwa yellow, kisha ndio kinakuja kina haribika. Na ile kwa green ni maana kitu kinaendelea na kitu kinakuwa kizuri kabisa. Hapa ukiangalia tu moyo unafurahika, ukiangalia zile dhiki zinaondoka, ukiangalia huwa unatia nuru ya macho. Sisi vijana ama vijana siku hizi huenda sehemu fulani wakategea, wanaangalia wanawake na kwamba tuta nuru ya macho. Wanawake anatia nuru, basi mnakosea bwana. Wanatoa nuru ya macho, sio kutia nuru ya macho. Haitii kwa wao. Utakutaje nuru ya macho? Kwa dalili gani ama kwa hoja gani?
Jaona.
Yaani labda hujakosea na kutia nuru ya macho bali kwa tamani na kuwapenda, lakini nuru, hakika ya nuru na kusafisha macho, basi nini green. Yaani ukiangalia tu macho yako yanapata nuru, ukiangalia moyo wako unafurahika, ukiangalia dhiki zako zinaondoka. Leo kaamua ukae uangalie tu, basi dhiki zote zitaondoka. Kama ilivyoambia jana, stress zote hasira zote zitaondoka. Utakuwa moyo wako umeburudika, moyo wako umefurahika, moyo wako umeona raha. Na kwa sababu hii, hili ndio jambo la pili. Jambo la tatu linalofurahisha na utia nuru macho ni kuona sura nzuri, uso mzuri.
Jibu.
Kuona uso mzuri, alwajul hasan, uso mzuri. Ukiona uso mzuri, basi wewe utakuwa unafurahi, utakuwa unafurahisha. Hasa uso mzuri kama ule ukiwa unatabasamu, hasa uso mzuri kama ule ukiwa umekuwa msafi, umekuwa mzuri, umekuwa na bashasha, umekuwa na uso wa furaha. Basi ndio sasa ndio tufike hapa ili tuangalie na tufikirie na tujipumbaze na tujue, tujikumbushe pepo itakuwa hali namna gani.
Allah.
Ikiwa duniani mambo ni haya, je, pepo itakuwa vipi?
Allah.
Tena na hakuna raha na hakuna furaha kama kusanyika wapenzi, tena hasa ikiwa imesababishwa kwa upenzi wa mapenzi ya Bwana Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Maana mapenzi haya ni ya Bwana Muhammad. Mkusanyiko huu ni mkusanyiko wa Bwana Muhammad. Lengo la hapa ni la Bwana Muhammad. Tumetoka katika maulidi, tutaingia kwenye maulidi. Jana tuko katika maulidi ya Relwe, Masjid Kamal ya Maalim Abud Omar Barak. Leo tutakuwa kwa ndugu zetu watoto wa marhum Sheikh Abdul Ramadhan. Kesho tutakuwa kwa ndugu yetu Mustafa Jamal. Yote haya ni katika mkusanyiko wa Mtume, na ndio watu watwarika. Watu watwarika ni watu wa furaha, watu watwarika ni watu wa kupendana, watu watwarika ni watu wa kushikana, ni wa kusaidiana, ni wa kujuana, ni wa kutembeleana. Sio watu wa kukatana, watu kutojuana, watu kutofurahika. Bali ukiangalia tofauti na watu watwarika na sio kwa twarika, utaona sio kwa twarika, ukiona ghadbana asifa, utaona wamekasirika, wamehuzunika, wamekunja nyuso zao, hana raha, hana furaha. Tena ajabu zaidi, watu wa twarika wanapokuwa na furaha wao ndio wanakasirika. Hasa miezi kama hii wao wanasikia dhiki sana kuona mambo maulidi, kuona mambo ya zafa, kuona mambo ya furaha, watu wanamsifu kipenzi chao, watu wanamswalia kipenzi chao, watu wana
Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi.
hata wakati mmoja tukumbuka wakati wa mzee wetu Alimamu Alhadi Ustadh Muhammad Sheikh Said Bil alisikia neno moja lilifurahisha sana la kutoka kwao, wakati aliposema mwezi wao, ono mwezi wao, akasema kuna neno linafurahisha kwa kusema mwezi wao, na sisi tumekubali kwa mwezi wetu, mwezi wetu kipindi chetu. Basi sasa kama swala mwezi wao ni upi? Wetu ni fungo sita, wao ni
Nyeupe.
sasa wao jibishe mwezi wao.
Hawana Disemba.
Hawana mwisho.
Watu Desemba hasa hiyo kiakili tu mwezi wao, bado na ni kutuenjoy Na ni kutuchezea, kumbe wamejichezea mwezi wao. Kwa nini kwa mwezi wao? Kwa sababu mtume wao. Basi kwa nini sababu mtume wao? Ndio wanamsifu, ndio wanamswalia, ndio
Allahumma salli.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
wanamtolea, ndio wanakusanyika, ndio wanaojuana, ndio wanaotembeleana. Yote ni sisi kufika hapa ni maulidi. Itakuwaje utoke Voi, utoke Malindi, ufike mpaka Wundanyi, upande mpaka Mlimani? Ndugu zetu hawa kuanzia mzazi wao alikuwa na alaka kubwa almarhum Haji Hassan, pamoja na Maalim Abud, pamoja na mzee wetu Alimamu Hadhi Imam Sheikh Said. Mzee wake wakija katika maulid na watoto na wao. Sisi kuja huku ni wao wazee kutuleta, kama si wao sisi tulikuja. Wao ndio wameamua kutuleta na sisi tukafuata, na tukaamua madamu wazee wametuleta na sisi tufanye nini? Tufike. Hata wao wakiondoka, sisi tuwe tuendeleza yale mambo yao. Wa ala al-athari qad sirna wa madaru nutabihum
Kad بدور على الآثار.
basi ndio sisi ala al-athari qad sirna, katika zile alama zao na sisi tumefanya nini? Tumekwenda zile alama zao. Madaru ndio sasa tukizunguka, kwani mlima kuzunguka tu, tunaingia tutazunguka, tutashuka. Wa madaru bidurna, na pale alipozunguka na sisi tutafanya nini? Walipokwenda, walipofika tutafika. Nutabium ala athar, tuwafuata katika nini? Athari zao. Kila jambo wanalofanya, kila jambo wanalokwenda, kila jambo wanasema, tufuata athari zao na tufuata mambo yao, na kule kufuata mambo yao ndio yatupata yale wanaopata wao. Najua tukisema alulama warathatul anbiya, wanazuoni wamerithi mitume, sio kuirithi elimu tu, ni kila kitu, hata mitihani, hata kutukanwa, hata kufanya istihzai, hata kucheza shere, hata kupingwa na watu wao, hata kukanushwa, yote kwa weze athari huwa ni hivyo hivyo. Na kufuata mtu utakuwa ni vile vile alivyokuwa yeye. Ukifuata mtu utamfuata katika mazuri na katika mabaya pia itakupata yale yaliyokupata. Ni ndio daraja kule kupatikana na mabaya, kusingiziwa, kutukanwa, kutuliwa fitna, kuharibia, ndio kupata daraja. Lau si hivyo huwezi kupata daraja. Daraja haipatikani hivi. Ile dhahabu ikitaka kusafishwa basi mpaka fanya nini? Utiwe kwenye moto. Kisha moto basi ndio.
Qul bifadlillah wa kana fadlullah, kwa fadlullah ni mtume, wa birahmatina rehma mtume, wa marsalnaka illa rahmatan, marsalnaka illa rahmatan. Na mtume mwenyewe amesema innama ana rahmatu muda, mimi ndio rahma. Basi kul fadha wa birahmatihi, na rehma yake ile ni rehema ya Mwenyezi Mungu, kama ile nawaambia ikipatikana masdari na dhamiri huwa ni jame. Kwa yoyote itakokuwa ni rehma itafika kwa mtume. Ikiwa Qur'an nasema Qur'an ma shifaun wa rahma, wa Qur'an ni rahma.
Wa
Ha, Qur'an rahma imeteremshwa nani?
rahma.
Kwa sababu kwa rahma imerejea pale kwa mtume. Ule kama ni rahma ameteremshwa rahma. Wanasema Qur'an ma shifaun wa rahma.
Wa rahma.
Kwa mtume ndio rahma, na rahma taka ifurahikiwe. Wa marsalnaka ila rahmatan lil alamin. Qul bifadli wa birahmatihi bidhalika, basi kwa sababu hiyo fadlullah. Japo Ibn Abbas katika Duru Manthur alikuwa akisema qul bifadlillahi, akisema fadlullahi ni alilmu, wa birahmatihi ni mtume, na elimu ya mtume. Mtume alikuwa na elimu na akaambiwa qul rabbi zidni, ya na azidishie. Na mtume kwani akawa elimu? Kwa sababu yeye ndio elimu. Mtume ndio mji wa ana madinatul ilmi, ana madinatul ilmi wa aliyu
Baba.
na mtume ndio Madina. Uitaka ile siti ya elimu ni mtume, na Sayyidina Ali ndio mlango, maana Sayyidina Ali ndio mwenye elimu. Katika maswahaba wote hakuna swahaba alikuwa mwanachuoni mkubwa kama Sayyidina Ali, lakini kwa Sayyidina Ali ndio ana madinatul ilmi wa Ali babu. Kwa hivyo huwezi kupata elimu mpaka upite kwa Sayyidina Ali. Na Sayyidina Ali amemzaa nani? Hassan na Hussein. Kwa sasa elimu mpaka upite kwa masharifu. Sasa Sayyidina Ali yuko mlangoni, Sayyidina Ali basi upite kizazi chake, upite kwa Hassan Hussein, ndio Sayyidina Ali, ingie kwa Bwana Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Unaona Ahlul Baiti ndio wanazuoni wengi, wako wanazuoni wakubwa, lakini hata mwanachuoni akawa mkubwa namna gani, lazima apite kwa Ahlul Bait, na kama kupita kwa Ahlul Bait hajakuwa mwanachuoni. Na mwanachuoni yote hawezi kutangaa mpaka apite kwa Ahlul Bait. Ad-dinu min baiti hadha na lahu al-umam, dini yatoka kwa hawa, sababu elimu yatoka kwa mitume. Alulama warathatul anbiya, maana imefanywa ndia rahisi elimu kwa wanazuoni kupita Ahlul Bait, kisha kufika kwa Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio tunaona habru umma kina Abdullah ibn Abbas, utaona wanazuoni kadhaa. Ilmu wa qul rabbi zidna ilma, sema Mwenyezi Mungu nizidishie elimu. Hakuna chochote katika Qur'ani aliomba mtume azidishie isipokuwa elimu. Wa qul rabbi zidni ilma, Mungu nizidi. Maana elimu huzidi na elimu huzidishwa na elimu huwa zaidi. Wa birahmatihi, ilmu pia ndo rahma, ile ilmu la fabidhalika falyafrahu, kwa hilo wafurahi. Na sisi twafurahi na tutafurahika, na ndio kawaida binadamu ana mahala fulani anafurahi, anafurahi kuzaliwa, anafurahi kuoa. Alinu hadha nikah wajalu wadribu alayhi, ikamaanisha kwa ukifurahi basi upige madufu.
Biddu.
Alama kufurahi ni kupiga madufu, na alama kupiga madufu ni furaha. Mtu mwenye furaha ndio kupiga madufu, na ile kupiga madufu ni furaha. Sasa ikiwa ndoa kupigiwa madufu, je, yule alosunisha ile ndoa na hao waliofanyia ndoa mwanzo wafanya nini? Wamezaliwa. Kwa hivyo asili ni kuzaliwa, na kule kuana ni kutaka huko kuzaa. Kwa sasa asili yote kutoka katika alwilada, kuzaliwa. Ndio wanazuoni akachukua ikiwa kuoa kwa kupiga dufu, je, kuzaliwa? Na kuna mazazi yaliyokuwa makubwa, mazazi yaliyofurahikiwa, mazazi ya ajabu, mazazi yasiokuwa na mfano kama mazazi ya Bwana Muhammad. Na vitu vyote vilimfurahikia Bwana Muhammad, vitu vyote vilimsherekea Bwana Muhammad. Mbingu ni arshi, Ardhi, ni miti, ni kila kitu, ni mala. Nafikia mpaka Mwenyezi Mungu akawatoa mahuraini peponi waje kufurahikia mazazi ya Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mpaka wakatola nani? Malaika. Ndio leo ulama kwambia ionyesha kuzaliwa Mtume ni bora kushinda Lailatul Qadri, kwa sababu Lailatul Qadri usiku aliopawa Mtume. Sasa aliopawa itakuwaje uliompa kushinda aliopawa? Mimi kukupa wewe gari itakuwa gari bora kushinda wewe. Hata nilipokupa gari wewe maana ni bora kushinda gari. Kwa kule kuzaliwa ndio kila kitu. Ikiwa Lailatul Maulid inajulikana, lakini kuzaliwa Lailatul Maulid lakini Lailatul Qadr haijulikani lini. Ikatanazalu malaika huku tanazalu malaikatu wal hurain, huku malaika na huraini. Tena angalia Lailatul Qadri ni kwa waumini tu ndio inanufaisha, sio kwa muumini hapati manufaa, lakini kuzaliwa Mtume marsalnaka ila rahmatan, akwambia ila rahmatan lilmu'minina, ile Lailatul Qadri ni muumini atanufaika peke yake, lakini Mtume rahmatan lil alam, wal alam ma siwa Allah.
Lil alamin.
Ukisikia alamina ni vitu vyote, sio kwa Mungu tu ndio si alam, lakini malaika, majini, miti, hayawani. Kwa hivyo Lailatul Maulid kumenufaika ulimwengu mzima.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lailatul Qadri ni waumini peke yake. Ndio kwa sasa ni bora ile Lailatul Maulid kushinda Lailatul Qadri, kwa sababu Lailatul Qadri ni aliopewa ni Mtume, na Mtume ndio alioomba. Lakini sasa huyo alioomba, huyo aliopewa, itakuwaje siku yake si bora kushinda hiyo Lailatul Qadri? Bila shaka madamu Mtume ameomba na madamu Lailatul Qadri ya Mtume, basi yule aliopewa huwa ni bora kushinda kila kitu alichopewa. Aliopewa ni bora kushinda kitu. Sasa jua Lailatul Qadri imechukua sababu nini? Kwa sababu kuteremka Qur'an. Inna anzalnahu.
Ile
Sasa hiyo Qur'an imeteremshwa nani?
Mtume
Je, kama na Muhammad kwa hayuko ingelikuja Lailatul Qadri? Haina anzalnahu ingeteremshwa nani? Kwa sasa yule alioteremshiwa ndio bora na kile alichoteremshiwa ndio bora.
sayyid
Na sasa angalia ile Qur'ani, Qur'ani ni ya Mtume, na kwa kuwa ya Mtume teremshwa Lailatul Qadri ndio imekuwa tukufu zaidi. Walaqad atainaka saba min al-mathani, walaqad atainaka, ile Qur'ani kwamba walaqad atainaka kauthar, walaqad inna atainaka al-kauthar, lakini laqad atainaka, tumekuletea, hatukukupa.
والقرآن
Kuna tofauti kupewa na kuletewa, ni kubwa zaidi kuliko kupewa. Leo kwamba nenda showroom kachukua gari, itakuwa inapenda pesa, lakini watu kuja na gari haswa ile itakuwa daraja ni tumekuletea haswa, shika bwana gari yako, akamwambia nenda kachukua mahala fulani, bali kwamba mtu akuletee, bali kwa tukwambia nenda kaifuatie kule. Walaqad atainaka sab'an al-mathani wal-Qur'ana, wewe Mtume tena, walaqad, wallahi hakika tumekupa kwa Qur'ani ya Mtume, wanzalna ilaika dhikra litubayyina linnas.
بينا للناس.
Baada ya kuwa Mtume amepewa, Mtume ameteremshiwa, Mtume ndio mwenye kubainisha. Basi Qur'ani yataka ifurahikiwe, Qur'ani tuifurahike nayo. Kuifurahikia ni kuisoma, ni kuifuata, na katika kuifurahikia Qur'ani ni kufurahikia Mtume. Ule mmoja asema alama ya kumpenda Mtume ni kuipenda Qur'ani. Ukipenda Qur'ani waipenda Mtume, na ukichukia Qur'ani utakuwa mchukia nani? Mtume. Sababu Qur'ani ni ya Mtume, ameteremshwa yeye na ni yake wahi aliyoteremshwa. Angalia Qur'ani ya Mtume yote imeteremshwa Mtume, nani mwingine ateremshwa Qur'ani? Kwanza mwanzo mpaka mwisho, teremshwa hii na teremshwa hii, ili kuonesha ile daraja. Na ile Qur'ani imekuja kumfurahikia Mtume. Qur'an rabbika kullu bikahtafi wa majidu. Qur'ani yamfurahikia Mtume, Qur'ani yamtakasa Mtume, Qur'ani yamsifu Mtume, Qur'ani yamuinua daraja ya Mtume, Qur'ani yatueleza Mtume, na yote ni sharafu ya Bwana Muhammad. Kile kitabu huwa ni sharafu kwa yule mwenye kutungiwa.
Kata jani la mgomba.
Kwa hivyo haya ndio machache tumependa kueleza hapa Weso Wundanyi, Taita Taveta, milimani, tukiangalia na huko tukiturubika na tukifurahi kwa kuona mandhar Mazuri, mandhari ya furaha, mandhari ya grini, tumekusanyika na wapenzi na vipenzi, ndugu zetu wako hapa. Mwenyezi Mungu awabarikie, awape kila la kheri, awape kila la shari, na sisi pia tubariki.
Jabal. Sikia kasida jamaa, bismillah.
Shida moja. Ustadh Alimu Dabaka.
Kasida yote jamani,
Haya, wazungu. Haya, bismillah.
kasida
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. اللهم صل على محمد يا رب صل وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. والسلام عليك يا حبيب الله. Wazazi wetu Rabbi warehemu, waeke makazi jannatu naimu.
Amin.
Na wazazi wetu Rabbi warehemu, waeke makazi jannatu naimu. Swala na salamu zidi juu yake Abal Qasimu na jamaa zake.
Yalla yalla. Ha?
Swala na salamu zidi juu yake Abal Qasimu na jamaa zake. Swala na salamu zidi juu yake Abal Qasimu na jamaa zake. Allah, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. As-salatu wassalamu alayka ya Habib Allah. As-salatu wassalamu alayka ya Habib Allah.
Sallu ala nabi.
Allahumma
Shukran, jazakallah khair aljaza.
Shukran Nuren.
Mbaya sana.
Yeah.
Haya. Sawa sawa. Sawa.
Alafu na ile nani kama nitapata kidogo.
No.
Kama nitapata kidogo.
Sawa.
Inshallah.
Inshallah.
Sawa.
Unajua kizungu.